Esta sura ya 3 mstari wa 12. Stori hii ya waandishi wa mfalme wamekusanywa na mtu mmoja anaitwa Hamani Mwagagi, adui wa Wayahudi. Hamani alikuwa ni nani? Hamani alikuwa ni mtu katika mfalme Ahasuero, katika ngome Shushani ngomeni. Mfalme Ahasuero alikuwa anatawala nyakati zile. Kwenye Biblia kuna mfalme aliwahi kutawala sehemu kubwa ya ulimwengu anaitwa Ahasuero. Alitawala majimbo zaidi ya 170. Lakini mfalme huyu akamteua mtu mmoja anaitwa Hamani Mwagagi, adui wa Wayahudi. Hamani alikuwa kama waziri mkuu. Hamani alikuwa kama waziri mkuu, na Hamani alitengeneza mkakati wa kuwachinja Wayahudi. Akaenda kwa mfalme Ahasuero. Hamani akamshawishi mfalme, akamwambia maneno haya: mfalme uishi milele, kuna taifa limetawanyika duniani, lakini kanuni zao hazifanani na kanuni za watu wengine, na hawana heshima wala adabu, wala amri za mfalme Ahasuero hawazitii. Ikikupendeza mfalme, nipe mimi kazi Hamani, ili nitafute watu niwalipe fedha wawaue hawa watu ili wafutike kwenye uso wa nchi, kwa sababu hawazihalifu sheria zako, hawazipendi sheria zako, hawakutii wewe mfalme. Hamani akaruhusiwa na mfalme. Mfalme akampa pete kama muhuri kuauthorize mauaji ya wana wa Israeli. Hamani alichokifanya, aliwakusanya waandishi wa mfalme. Lakini nataka uchunguze hapa. Hamani aliwakusanya waandishi ili kutengeneza mpango wa mauaji. Mpango wa mauaji ulitengenezwa mwezi Januari, mwezi wa kwanza tarehe 13. Maana yake kama leo Jumamosi tarehe 20, tangu tarehe 13 mpango umeshatengenezwa. Maana yake Wayahudi wangeishi bila kujua, kumbe mpango umeshapikwa tayari wa wao kuangamizwa. Lakini jambo la kushangaza, ndio maana nakufundisha mtu mtakatifu wa Bwana, ni muhimu sana kuliombea lango la mwezi wa kwanza, kwa sababu mwezi wa kwanza kuna mipango mibaya imesukwa. Kuna mwingine unanifuatilia hapa madhabahuni leo, siku ya kwanza ya maombi, hauna taarifa, kumbe kwenye maisha yako kalenda ya Mungu inasoma mwezi wa kwanza ni mwezi wa kujiliwa na Bwana, na wabaya wako wameshakujua tayari, wameshachonga kalenda ikupate mwezi wa saba. Kalenda imetengenezwa Januari. Kama hawa wana wa Israeli walitengenezewa kalenda ya mauaji, kalenda ilichongwa tarehe 13 Januari, lakini wao kuangamia ilipangwa waangamie Disemba tarehe 13. I want you to think. Esta sura ya 3 mstari wa 13. Kumbuka na kufundisha kwa habari ya mwezi wa kwanza. Kuna mambo yanayoweza kutengenezwa kwenye maisha yako mwezi wa kwanza. Kuna hatari inaweza ikapikwa mwezi wa kwanza. Kuna mauti inaweza ikapikwa mwezi wa kwanza. Kuna msiba unaokuhusu wewe unaweza ukaandaliwa mwezi wa kwanza. Kuna kufukuzwa kazi kwako, kuna kuachika kwenye ndoa kwako, kuna kuharibu mimba yako, kuna kuachika kwenye mahusiano yako. Binti Sayuni, unatakiwa kuachika mwezi wa 8, lakini mpango ukasukwa mwezi wa kwanza. Kumbuka mwezi wa kwanza ni lango. Mwezi wa kwanza ndio mwezi wa kusuka mipango. Mwezi wa kwanza ndio mwezi wa kusuka mipango ya mwaka. Mwezi wa kwanza pia kimungu ni mwezi wa kutengeneza mikakati. Ndio maana watu wengi kwenye sharika nyingi, watu wengi kwenye makanisa mengi, kwenye mwezi wa kwanza wameanza na kufunga. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kujipanga kwa mwaka mzima. Wanauchonga mwaka kupitia mifungo yao, kupitia maombi yao, kupitia mafungo ya siku 40, wanauchonga mwaka. Kama wewe mtu wa Bwana unavyoweza kuuchonga mwaka, pia kuna watu wa giza wanaweza kuuharibu mwaka. Unamuona mfano huyu Hamani kwenye Biblia, anatengeneza mkakati wa kuwaua Wayahudi mwezi wa kwanza tarehe 13, lakini hatari iliyopo, Wayahudi walikuwa hawajui kinachoendelea. Kumbe tayari kuna tarehe imeandaliwa, kuna siku imeandaliwa ili wachinjwe wote. Tumeona mfano kama case study kwenye kitabu cha Esta kwamba Wayahudi wametengenezewa mkakati, mchongo wa kuangamiza umechongwa mwezi wa kwanza, lakini tarehe ya kuangamiza imechongwa iwe tarehe 13 mwezi wa 12. Maanake tangu mwezi wa kwanza wangefika mwezi wa pili, wangefika mwezi wa tatu, wangefika mwezi wa nne, mpaka mwezi wa 11 hawajui kinachoendelea. Wangefika mwezi wa 12 wangechinjwa wote. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu hiyo ni vizuri sana kuomba maombi haya siku 12, kwamba kila siku moja inabeba mwezi husika. Mipango yote ya wafitini wako, mipango yote ya maadui zako waliokutengenezea ikupate miezi ijayo, wakaipika kwenye mwezi wa kwanza, tutaifuta katika jina la Yesu. Na baraka za Mungu kwenye mwezi wa kwanza zinazotakiwa zikupate Edina, zinazotakiwa zikupate Felista, zinazotakiwa zikupate Michael, zikupate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, rabo saka rabo hata, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za mwezi wa kwanza kwa damu ya Yesu Kristo. Kabla mwezi haujaisha, baraka za Bwana ziwe mikononi mwako kwa jina la Yesu.